Mimi nataka leo nilete hii mistari kwa tofauti kidogo. Injili ya Yohana mlango ule wa 5 ni kisa ambacho watu wanakifahamu. Ni kisa ambacho unaweza ukaanza toka mstari wa kwanza mpaka 19, lakini mimi sitasoma mistari yote hiyo. 19, 18 mpaka 18 pale. Mimi sitaisoma yote. Nitasoma tu mistari michache, hayo mambo mengine nitaelezea. Lakini ni kisa cha mtu aliyepelekwa pale kwenye birika la muujiza. Si wamewahi kukisoma eh? Na mimi nianzie mstari ule wa 6 ambao Yesu alipomuona huyo amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa katika hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia katika birika maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamwambia yule aliyeponywa, leo ni Sabato, wala si halali kwako kujitwika godoro. Akawajibu, yeye aliyenifanya kuwa mzima ndiye aliyeniambia nijitwike nini? Godoro, uende. Mengine utamalizia nyumbani. Leo nataka nizungumze. Jana tulianza utangulizi huu. Tulisema wokovu wako, maisha yako matakatifu, sio kwa faida yako mwenyewe, ni kwa faida yetu pia. Tulisema kuishi na mtu ambaye hajaokoka, hajawa mtakatifu, tutakaoteseka sana ni sisi. Tukasema usipoishi maisha matakatifu, watu wengi wanasema utakuwa umemtesa Mungu. Uliwahi kukaa naye lini? Sisi ndio unaoishi na sisi. Kwa hiyo yeye Mungu ni roho, sisi ndio unakaa na sisi. Mtu mmoja alisema, potelea pote nikosane na watu wote, nibaki na Mungu peke yake. Ukiangalia lugha hiyo unaweza ukafikiri ni mtu wa kiroho, lakini hakuna mpagani kama huyu. Yaani wewe unasema ukosane na sisi wote ila ubaki na nani? Na Mungu. Lakini nikamuuliza, huyo Mungu mwenyewe pia unabakije naye? Umekosana na uumbaji wake wote. Kwa hiyo jana tulisema utakatifu wako ni faida na kwetu pia. Ndio maana tukakwambia tunakuhubiria mafundisho yote aliyokuwa anafundisha hapa dokta. Lengo lake sio tu akusaidie kwenda mbinguni, lakini pia alikuwa anajipunguzia mzigo wa watu hawa ili akae nao wakiwa salama. Sasa fikiria wote tukaishi vizuri, si dokta amepona, hatapata usumbufu. Kwa hiyo nikakwambia tunapokuhubiria injili hii, mawazo yako yasiseme ananiandaa kwa ajili ya kwenda mbinguni. Nilisema jana, by the way, hata we mwenyewe huna haraka ya kwenda wapi? Wangapi wanataka kuondoka leo? Eh? Hutaki kwenda kwa baba yako? Maana yake bado unatamani kuishi na sisi. Sasa kama unaishi na sisi, acha usumbufu. Acha usumbufu. Leo nataka nizungumze usumbufu katika familia. Ndio maana tuna kakichwa kadogo kanasema kaa kwa kutulia. Usitusumbue. Amen.
Sasa mwangalie mmoja ambaye nataka nieleze hiki kisa. Watu wengi wamekihubiri vizuri, sipingani nao. Hata mimi mwenyewe nimekihubiri kwa mlengo huo. Lakini leo nataka nikilete hiki kisa kwa mlengo mwingine. Hivi mmewahi kujiuliza swali? Huyu alikuwa mgonjwa, ni familia hii. Alafu familia wakahangaika wapate mahali ambapo watamsaidia mgonjwa wao. Wakapata taarifa kuna kisima Yerusalemu ambacho malaika ushuka mara moja utibua. Mgonjwa wa kwanza akiingia mle ndani anapona nini? Ugonjwa wake. Familia wakambeba mgonjwa wao, wakatumia gharama pia ya kununua godoro, sijui vitu gani. Sasa kitu ambacho kinanishangaza, hii familia, hawa jamaa walikuwa na imani kweli. Mnampeleka mgonjwa ambaye mnataka immediately akapone, alafu mnaleta godoro. Ni kama vile hata wao hawakuwa na uhakika kama atapona haraka. Sasa wamempeleka, wamefika pale, wamepewa maagizo kwamba hapa uponyaji wako uko kwenye kuchangamka kwako, kwa sababu malaika atakapokuja atatibua maji. Mtu wa kwanza kutumbukia humo ndani anapokea uponyaji. Wakamuuliza, umesikia? Nimesikia. Sasa swali langu, mpaka hawa wana familia wanamwacha, umewahi kutafakari kilichofanya wamterekeze? Unajua kuna wagonjwa kuwauguza kunahitaji neema, kwa jinsi ambavyo walivyo wasumbufu. Inawezekana, nasema inawezekana kwa sababu kithiolojia inaruhusiwa kusema inawezekana, maana sikuweko. Inawezekana wale ndugu zake hawakupenda kumterekeza, walitaka wamsaidie, ila mgonjwa mwenyewe msumbufu. Yawezekana walijaribu kumbeba wakati malaika anatibua kwamba tukupeleke haraka haraka kabla watu hawaja nani. Yawezekana alianza kusema msiniharakishe, mnibebe kwa ustaarabu. Wanamwambia bwana, ukule maji tayari. Anasema hey, msinitishe. Wanamwambia tukichelewa watu wanaenda. Anasema hey, hey, wewe mwingine unaniinua, nibebe vizuri. Sasa anaweka masharti, wenzake wamewahi. Wanamwambia mheshimiwa, tayari, kwa hiyo endelea kulala, tusubiri mwaka kesho. Wanafanya, alikuwa msumbufu. Mimi namuona kabisa huyu jamaa kilichomchelewesha usumbufu. Mpaka ikafika mahali wanaukoo wakasema, ndugu, tuna mipango mingi, tuna miradi yetu, tuliacha familia, hatuwezi kuendelea kubishana na wewe hapa, tunakuacha kwa amani ya Bwana. Kama utafaulu kupona utatukuta nyumbani, lakini hatuwezi kuendelea kukaa na mgonjwa msumbufu. Umewahi kuuguza wagonjwa wasumbufu? Wanaume, umewahi kumtunza mama mjamzito msumbufu? Hey, kuna wamama akiwa mjamzito mtateseka. Kila kitu anasingizia mtoto tumboni. Yaani anaweza akakuamsha usiku kamtafutie nyama ya nguruwe saa 8. Unamwambia watu wamefunga maduka, anasema no, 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 mtoto anataka. Sasa unajiuliza, huyo sasa sio mtoto, ni jini. Kwa sababu haiwezekani mtoto yuko tumboni eti anazifahamu nyama za nguruwe. Sasa huyo mtoto ni jini, sio mtoto wa kawaida. Anasema mtoto anataka samaki, mtoto anataka, yani huyo mtoto tumezaa mtoto wa aina gani? Yaani katoto kako tumboni kanazijua samaki, kanajua baga. Kanichukulie baga McDonald. We, nani mtoto? Sasa huyu mtoto anayezijua baga, anajua pizza. Aka katoto si ni kajini aka mchungaji. Kameonaje vitu duniani? Hai. Kuna wamama wasumbufu.
Ndiyo najua kazi ya kubeba mimba ni nzito, kulea watoto ni nzito, lakini muage wa kweli. Acha kusingizia kiumbe cha watu. Niambie tu, mume wangu nataka samaki, mume wangu nataka baga, mume wangu nataka pizza, mimi ndio nataka. Nimekubebea mzigo wako. Tunawapenda, tutawaletea pizza, baga, si vitu gani, tutawaletea maana tunawapenda. Lakini habari ya kusingizia malaika wa watu hajajua dunia. Mtoto anataka. Ukimwambia uwezo una nini utasikia hey, hey. Hasa unajiuliza unalia nini mama? Usumbufu. Kwa hiyo kuna watu unamuuguza mgonjwa lakini mpaka unamuombea Mungu msaidie apone, sio tu kwa sababu ya magonjwa, tupumuzike. Umewahi kwenda kumuona mgonjwa ambaye yani kabla hata hujamsalimia hujafanyaje ameanza kulaumu. Hamjaja kuniona wiki zima, mlitaka nife. Mimi sifi, sifi. We, tulikuwa busy na kazi, mashifuti haya na nini. Ndio nimekuja kukuona, umeleta nini? Nimeleta juisi. Mimi ukaniletea juisi ya mango, mimi juisi ya embe. Unaziacha zile juisi zile za India. Sasa mpaka unatamani moyoni ujisemee kwamba huo ugonjwa sikukuletea mimi, ni matatizo tu ya afya. Usumbufu. Sasa huyu mtu wamemweka hapo, familia wamemtelekeza. Lakini mimi nakwambia kilichofanya wamtelekeze ni usumbufu. Unasema mchungaji umejuaje? Njoo tufuatane. Biblia inasema katika ulimwengu wa roho Yesu alimuona kwamba jamaa ataozea kisimani. Ngoja niende nikamsaidie. Amefika pale, Yesu alijua wagonjwa hawahitaji maswali magumu. Kamuuliza kaswali simple. Ndugu, unataka kuwa mzima? Ingawa swali lake ni tekniki. Kwa sababu unajaribu kumuuliza Yesu. Sasa unamuuliza huyu, unafikiri kilichomleta hapa kwamba hii ni hoteli, amekuja kupumzika, mpaka umuulize kama unataka kuwa mzima. Kwani unafikiri hapa wote walioletwa hapa wameletwa ili wawe nini? Lakini swali la Yesu lilikuwa tekniki, kwamba nisije nikakusaidia, kumbe kuwa mgonjwa ni mradi. Maana kuna watu wanakuja kukuona, wanaleta wali, wanaleta kuku. Hasa ukipona hivyo vyote hutavipata. Kuna mama mmoja alikuwa amelazwa hospitali, tulikuwa tumelazwa karibu. Sisi tulikuwa na mtoto na yeye alilala hapo. Sasa yule mama, madaktari wakawa wanamwambia, mama umepona, dawa zingine utamalizia nyumbani. Akasema, we doctor, nimekukosea nini? Akasema si ume, akasema we. Akasema angalia kwenye kabati huko, unaona nini? Hey, naona soda, naona nini. Akasema hivyo vyote nikienda nyumbani nitavipata hivi hapa doctor. Akasema kwanza usiku nimekohoa mara mbili, unipe tena wiki hizi. Kwa sababu gani? Ugonjwa wake umegeuka kuwa mradi. Umegeuka kuwa kitega uchumi cha soda, mikate, vitu gani. Ndio maana Yesu alitaka kujua kama unataka kuwa mzima au kuwa mgonjwa hapa ndio unapata kanafasi kakuletewa vitu. Nataka kujua nisije nikakuponya, kumbe tatizo lako sio kupona. Sasa sikiliza huyu mgonjwa msumbufu. Yesu anamuuliza unataka kuwa mzima? Sikiliza yeye. Yeye anasema nafuu umekuja. Mimi nina mashtaka yangu ambayo nataka unisaidie. Shitaka la kwanza, ndugu zangu wameniterekeza. Anaposema sina mtu wa kunitia birikani. Swali, aliyekuleta nani? Na kwa nini walikuacha? Maana yake anashtaki ndugu zake kwa Yesu kwamba hawa watu ambao walipaswa kunisaidia wameniacha. Na Yesu hajajibu swali la kwanza, linakuja la pili. Anasema halafu kuna watu wako hapa sio wastaarabu, hawafuati foleni. Mwenzao nilifika hapa muda mrefu, yani nikijitahidi nakuta wako ndani. Yesu akaona huyu jamaa anayo mengi, na mimi sikuja kujibu maswali yake. Akamwambia, hey, beba godoro lako nenda. Unajiuliza swali, kwa nini Yesu hakusema achia wenzako Godoro waendelee kulalia kwa kuwa wewe umeshapona uende nyumbani. Kwa nini alimwambia alibebe? Alijua mziki ambao ungetokea. Yaani unajua mtu msumbufu unamwambia ache godoro, shughuli ingekuwa ngumu. Akabeba godoro lake anaenda. Ili ujue huyu jamaa alikuwa msumbufu kweli. Amefika nje, wanamuuliza leo Sabato, kwa nini umebeba godoro? Hasemi jamani, nilikuwa mgonjwa nimepona, ndo narudi nyumbani, sasa godoro namwachia nani? Anasema kesi ya mimi kubeba godoro msiniulize mimi. Yuko mtu aliyenisababishia hii, aliyenifanya niwe mzima ndo ameniambia nibebe godoro. Kwa hiyo kama kavunja Sabato yuko mle ndani, mimi sijashiriki kabisa. Anamshitaki Yesu na ukumbuke wakati ule Yesu anahukumiwa, kuna moja ya kesi kwamba alivunja Sabato. Unajueje ni mashitaka haya ya ujamaa? Yaani fikiria, amemsaidia lakini bado anamshtaki Yesu kwa watu. Hivi Yesu angekuwa kijana wa kijiweni, si angesema hoya, let njoo njoo njoo. Maana sasa kama kukusaidia imekuwa makosa, njoo urudi na magonjwa yako. Yaani Yesu amemsaidia yale yale ya Musa. Amewasaidia, wanaenda kumchongea kwa Farao, wanasema kaua mtu. Yesu amemsaidia huyu mtu, hasemi jamani, mimi nimekuwa mzima ndio maana nimelibeba naenda nalo nyumbani. Anasema aliyenifanya kuwa mzima. Kwa hiyo ina maana Yesu amekosea kukufanya kuwa mzima. Anasema ndiye ameniambia nibebe godoro. Kwa hiyo kama kuna sabato imevunjwa, kamuulize yuko humo ndani. Yaani kuna watu hawasaidiki. Kuna watu kuishi nao, amesema dokta ni complicated. Yaani unatakiwa uwe na neema ya ziada. Yaani ukiwa msumbufu wenzio tutateseka. Wachungaji, umewahi kutunza Mkristo msumbufu? Umewahi kutunza Mkristo msumbufu? Hatumsaidie namna gani? Ni kucomplain tu. Ndio maana siku moja nikasema kuna Wakristo hajaja kwenye ibada pa kumwandikia message. Kesho ibada usikose. Sawa pastor, nakumbuka. Ukawai. Ndio maana siku moja nikasema ukiona pastor na kuandikia message za kukukumbusha kwenye ibada, usifikirie unapendwa. Wewe ndio mzigo wa kanisa. Usifikiri pastor ananipenda, ananiandikia mara kwa mara, ananipigia. Katoto kenye kwa shako ndiko tunako kajali kwenye familia. Mnafahamu kwa shako? Yaani mtoto ambaye afya imekataa, anatuma shavu kama maandazi, ana katumbo hakana utaratibu, pa kuweka kwenye kiti hapapo. Kwa hiyo kapo kapo tutoto twa namna hii tunakuwa tusumbufu. Yaani hatu ukikapa nyama hakataki kuona mwingine na nyama. Kakiona mwingine na hii unakapa huku kanashika nyama, huku kanashika nyama, bado hakataki kuona mwingine ameshika nyama. Yaani kwa hiyo wakati mwingine mama anakapa favor, upendeleo. Anakagawia nyama, anakaangalia afya, anaona haitoshi. Anaongeza nyingine tena. Wale wengine wanaona mama anatubagua, mama hatupi, mama sisi hatupi nyama nyingi. Mama moyoni anasema nyie mmenenepa, subiri nipambane na hii afya. Afya hii ndio inayonisumbua, natamani na yeye anenepe awe kama nyie. Amen. Si umeona wengine wanaona mchungaji, sisi wengine ni kama hatupendi pendi, sisi wengine ni kama hatujalijali. Nimewaona mnafya, subiri nipambane na huyu mwenye kwashako huyu, ambaye usipomwandikia message hafiki kwenye ibada, usipofanya hivi hautamuona. Yaani kutunza Wakristo wenye kwashako wasumbufu ni kazi. Ndio hawa ambao akiumwa kidogo anatamani kanisa lote lihamie nyumbani kwake. Msipofika hili kanisa hawana upendo. Sasa hili nani Swahili service hawana upendo. Mimi nimeumwa, hawajaja kuniona, sijui na nini. Wakati unajiunga na sisi hukutupa condition.
Hukutuambia najiunga na nyie, nikiumwa mje kuniona, nikifiwa mshughulike, ili tuangalie budget kama tunayo tukupokee, au tukushauri katafute vyama vya kufa na kuzikana. Sisi wakati tunajiunga na kanisa tulijua unakuja kumwabudu Yesu, unakuja kumwabudu Mungu, huyo ndio baba yako. Na ndio maana hata mwaliko ulikuwa wenye taka kumpokea Yesu, sio kutupokea sisi. Amen. Mwangalie jirani yako, mwambie na mimi ni abiria nasafiri kwenda mbinguni, tusisumbuane. Hey, maana sasa unataka kunifanya mimi ndio dereva wa, na mimi ni abiria. Ukiugua pambana na hali yako, muombe Mungu akusaidie. Tukija kukuona uone ni neema, usiseme ni haki yangu. Tukija kukuona useme hey, jamani mmekuja. Yaani mmenisurprise, ni kitu ambacho sikutegemea. Kwa sababu sisi hatuko hapa kukuuguza, sisi sio manesi wala sio madaktari. Sisi ni waumini, tunamwabudu Mungu aliye juu. Na sisi tunaugua, na sisi tunapata changamoto ya afya, na sisi tunapata changamoto mbalimbali. Kwa hiyo ukiipata, mtu wa kwanza ni huyo aliyekwambia beba godoro. Amen. Lakini kuna watu kukaa naye kanisani ni kazi. Yaani hata tumafua kidogo, kanisa zima wajue. Wawashe magari waende kuangalia. Hey, kweli una mafua. Hey, kweli. Hey. Wengine ndio wanahama. Anahama na kanisa. Mimi niliugua. Yaani hakuna aliyekuja kuniona. Hasa hilo sio kanisa hilo. Unahama unaenda huko. Unafika kule hata kurudi huwezi kwa sababu uliongea maneno makali. Unajua kuna watu wengine anatamani kurudi lakini maneno aliyoongea ni ukuta. Aliyejenga ukuta wa maneno ni wewe, ukiyabomoa pia ni wewe. Usiteseke. Ndio maana kuna watu wanasema hata kama unahama kanisa, hama kistaarabu, ili ukiona kule kugumu urudi kistaarabu. Ndio maana dokta hapa amesema usiondoke mahali bila kuaga. Aga vizuri ili mambo yakichachamaa unaweza kurudi. Lakini sio unaanza kutukana, hili kanisa sio la kiroho, hili kanisa hawana Mungu. Hey. Unafika kwenye hilo kanisa lingine unakutana na matangazo, pastor amekula kondoo. Hey. Sasa ndio unaanza kujiuliza, kule nilihama pastor alikula hela, huku kuna pastor kala kondoo. Ni sali huku na mimi niliwe au nirudi tena? Kwa kurudi unaanza kuona ni tabu, kwa sababu uliongea maneno makali ya dharau. Amen. Unanielewa? Usumbufu. Yaani kuna watu kwenye familia ni wasumbufu. Yaani hata kukaa naye ni tabu. Sasa tutakaoteseka na usumbufu wako ni sisi. Huyu jamaa we nafikiri familia walitaka wamsaidie, lakini wakagundua hasaidiki. Msumbufu. Mwangalie jirani yako, mwambie usitusumbue ndugu, usitusumbue. Aliyekuokoa ni Yesu na ndio Bwana wako, na sisi pia, na sisi tuliokolewa na Yesu ndio Bwana wetu. Kwa hiyo habari ya kunisumbua sumbua hapa, yaani wewe unataka uwe raha tu, mizigo yote tubebe sisi. Mchungaji, sijui kama unaniombeaga. Mchungaji, unaniombea? We mwenyewe ufanye maombi. Kuna mtu mmoja aliniambia, mchungaji, kesi yangu ni kubwa, usiombe maombi ya kawaida, ufunge siku tatu. Yaani mimi nifunge siku tatu, yeye anaamka na sausage asubuhi, anaamka na baga, anaamka na pizza, ila mimi nifunge siku tatu kumuombea yeye. Yaani usumbufu. Kwa hiyo kuna watu kwenye familia ni shida, yaani kuishi naye unaomba neema kwamba Mungu nisaidie nimalize mwendo na kiumbe huyu, kwa sababu hata mambo ya kawaida kabisa amepaniki. Usumbufu. Hata jambo dogo tu Kapaniki. Hata jambo si nini, kapaniki. Yaani kuna watu kuishi naye. Unajua zamani nilikuwa na sipati nani sababu kwa nini watu wanaweka sherehe ya miaka 10 ya ndoa yao, miaka 20 ya ndoa yao, wanawaambia njoo mtusaidie kusherehekea. Zamani sikuelewa, kumbe wanasema jamani, mapito niliyopita na kiumbe huyu mpaka leo niko hai, naomba mnisaidie kuweka sherehe, kwa sababu hiki kiumbe hiki kuishi nacho kinahitaji neema nyingine. Kwa hiyo tuweke sherehe, maana sio kitu rahisi. Kuna, lakini yote hii usumbufu. Hamjawaona pia ndugu zetu wengine ambao kwenye ukoo ni wasumbufu? Nilikuwa najiuliza swali moja juzi hapo. Mimi nimekaa tu huku wiki ngapi hizi, lakini na maombi kwenye simu, wenye kutaka laptop, wenye kutaka simu, wenye kutaka iPad, wenye kutaka kamera, wenye kutaka sijui nini. Wanasema mchungaji, uniletee iPad zile nani zile za Apple, wanasema huko zinapatikana. Uniletee zile simu za macho matatu, wanasema huko bei nani. Uniletee zile laptop, isiwe kubwa sana, kawe ka laptop kadogo kadogo hivi. Kwa hiyo mchungaji uniletee, alafu mchungaji uniletee. Yani fikiria, mimi nimekuja kufundisha hapa, nimekuja tu kuhubiri, maombi yako hivi kwenye simu. Hasa najiuliza, nyie mnaokaa mmekaa huku miaka 10, miaka 20, hivi mnaombwaje? Hebu nipeni siri, hebu toboeni usumbufu wa kutoka Afrika ambao yani mnaombwa mpaka mnaitika abe. Wangapi wamewahi kuombwa vitu vingi? Upo. Kuna wengine anaomba mpaka gari, wakati mwenyewe unalo drive hujamaliza mkopo, unakatwa huko na serikali ya Marekani wanakukatakata, hujamaliza madeni. Alafu mtu anasema nitumie, kuna gari moja wanauza hapa, bei sio kubwa, milioni 20 tu. Kwa hiyo naomba utume hiyo uninunulie gari, nitakukumbuka. Wakati we mwenyewe unadaiwa. Anasema yani mimi hapa ndo nataka kujenga nyumba, nitumie mabati 50, utakuwa umenisaidia. Wakati wewe renti hapa inakusumbua, inakuumiza, yani uko kwenye tabu. Jamani, poleni. Poleni ndugu zangu, poleni. Yani kukaa kwako Marekani imekuwa mateso. Yani baada ya kupumzika, kila siku napigiwa simu, kila siku. Na mimi nataka nikuambie maneno ya kikatili kidogo, mtanisamehe. Huji kumaliza masikini wa ukoo wako. Fanya kile ambacho uko kwenye uwezo nacho. Wanadamu hawaliziki, ni wasumbufu. Unamtumia simu ya macho matatu, anasema hii ni complicated kutumia, hebu sasa nitumie Motorola. Amen. Wasumbufu. Na kwa kuwa tuko live, najua wengine wananisikiliza kutoka Afrika, najua wengine ndugu zao wako hapa. Mimi niseme kwa niaba yenu, mimi siku zote ni mtetezi wa wanyonge. Nyie mlioko Afrika, hawa watu nao wanapambana na hali zao. Hawa watu wana vitu vingi wanahitaji kufanya. Hawa watu wanahitaji wanunue nyumba, wanahitaji wasomeshe watoto. Mishahara wanayopata, msifikiri kwa kuwa wako Marekani, wanapambana na hali zao. Ukiona umekutumia hela, katoe na zaka. Wana shida hawa. Kukaa Marekani sio majawabu ya kila kitu. Amen. Ngoja niwaambie mnaonifuatia kwenye mitandao, hawa Marekani walivyo set system, wanakupa mihera mingi mkono mmoja, wanauchukua yote mkono wa pili. Mihera inaingia chwa, insurance wamechukua, rent wamechukua, sijui nini wamechukua. Unajikuta umebaki na tudora kidogo, na wenyewe tuna message 7 kutoka Afrika. Wengine wanataka mpaka wengine wanataka wanunulie na jeneza. Wanasema yule mjomba uliyekuwa unamfahamu yule amefariki, lakini wana ukoo tumewaambia msipate tabu, Kuna jembe liko Marekani, utununulie lile jeneza la 500,000. Pako najiuliza, hivi nimekuja Marekani kutafutia majeneza watu? Usumbufu. Sasa kama na mimi naombwa ambaye nimekuja kuhubiri, nyie mnaoishi si ndio mateso? Wanasema tunajua unahubiri huko kuna dola, unahubiri huko si kuna dola. Yaani ni kama vile eti hapa sasa nawahubiria nyie ni dola. Usumbufu kwenye familia. Sasa kwa taarifa yenu mlioko Afrika, wako wengine mna hela kuliko walioko hapa. Kukaa Marekani sio kigezo cha kwamba una hela ziko nje nje. Amen. Wenzetu huko Marekani vitu vingi neno cash walishaanza kulisahau. Vitu vingi wanachukua wanalipa kidogo kidogo. Wanachukua wanalipa kidogo kidogo. Kwa hiyo ukisikia mtu anasema anaendesha gari, muulize amemaliza mkopo. Ukisikia mtu anasema amenunua nyumba, atailipia zaidi ya miaka 20. Kwa hiyo msifikiri kwamba anasema nimenunua nyumba huku, ni madeni. Yanakatwa kila mwezi dola 1000 moja, 2000 mbili, anapambana. Watoto huku, yani huku Marekani kila kitu ni hela. Kasoro salamu ndo utasalimia hai. Hiyo ni free. Lakini tu vitu twingine tote ni hela hela. Alafu hela zenyewe hazikuepeki. Unalipa systematically. Hata kama ulikuwa mjanja wa kukwepa kodi ya Afrika, hapa no way. Utalipa tu. Kwa sababu wanakufahamu. Amen. Zikiingia wanajichukulia. Ukigoma makaratasi yanakuja. Ukigoma mahakamani unapelekwa. Ndio watakapojua ulikuja lini, ulitakiwa kurudi lini. Amen. Jamani, nisipowasemea mimi, hakuna mtu atasimama hapa kuwatetea. Kwa sababu sisi wengine mitandao yetu ni mikubwa. Yawezekana hata ndugu zako hivi wananisikia. Anakumbuka alivyokutumia message jana, anasema huyo atakuwa amemwambia Mgogo ili anani, atakuwa amefanyaje? Uniambie hivi hiki kichwa cha kuambiwa hiki mnavyokiona kichwa cha Mgogo cha kuambiwa cha kusema. Usumbufu kwenye familia. Yaani ukiishi na mtu msumbufu kwenye familia ni shida. Nataka nikwambie wanadamu huchoka. Usifikiri watavumilia usumbufu wako maisha yao yote. Kuna wakati watachoka. Hawa waliomleta huyu mgonjwa kwa sababu ya usumbufu wake walichoka, wakamwacha peke yake. Alafu anaanza kushtaki, oh, sina mtu wa kunitia birikani, maji yanapo nani. Ni vile Yesu hakutaka kujibizana naye. Angemuuliza waliokuleta walikuachaje? Kwa nini walikutelekeza? Akamwambia tu bebe godoro, nenda. Anafika nje, anaanza kuleta mashtaka ya Sabato. Mimi sio mimi, aliyenifanya niwe mzima ndiye ameniambia nibebe godoro. Kwa hiyo kama yeye ndio amesahau siku kwamba ni siku gani, yeye ndio mumuulize. Yaani mtu amekusaidia bado unalaumu tu. Amen. Kuna watu hawasaidiki. Mfanyie, ukimpa nguo anasema ameona imemchosha. Usipompa mbairi. Usipofanya hiki, yani ni kucomplain, ni lawama wakati wote. Na siku moja nilisema hakuna watu wanachosha kukaa nao kama walalamikaji. Unakaa na mtu ambaye ni mlalamikaji kwenye nyumba, yeye kila kitu ni kucomplain, kila kitu. Yani ukiweka tu kachumvi kamezidi, chakula gani hiki? Chumvi. Wewe ina maana wewe hujui kwamba kuna bahati mbaya. Unalaumu tu hata vitu vidogo. Ni mtu wa paniki. Umeikuta sahani watoto wameiacha hapo, unaanza kuiwekea kikao. Wewe ndio unakuwa mwenyekiti, unakuwa katibu, unakuwa mleta agenda. Unaanza kuja, hivi aliyeweka sahani hapa nani? Hivi sahani zinakaa hapa? Hivi wewe huna mikono kuchukua sahani kupeleka mahali inapo nani? Watoto si wetu wote. Unalaumu tu. Una complain. Yaani hata vitu vidogo vidogo. Kuna watu hata sura yao Imekaa mkao wa kulaumu. Ndio maana hata kikuangalia inabidi uanze kujihami. Nini? Kuna shida gani? Maana unajua tu huyu anataka kulaumu, huyu anataka kufanya. Yaani ni msumbufu. Amen. Anakuwa sako ya kiroho. Ni kama hao niliosema memba kanisani. Unampa cheo hiki, anataka na kingine, na hiki. Sasa wewe ukishika vyeo vyote hapa kanisani, sisi wengine ndio tuwe tunakuja kukusindikiza wewe. Na sisi pia tunataka kupractice vipawa ambavyo Mungu ameweka ndani yetu. Tukikupa kimoja kinatosha. Wakati mwingine tukikuongeza kingine waambia hapana, tuna memba wengi na wengine. Hasa wewe mwenyewe mzee wa kanisa, wewe mwenyewe sijui nani, wewe mwenyewe. Ndio maana siku moja nilisema ukiona watu wanakurundikia vyeo usifikiri ni wa maana, huenda wanaepusha usumbufu. Amen. Najua hapo hamwezi kuitikia. Maana wengine mna vyeo vitatu vitatu, vingapi vingapi, karudishe vingine na wengine tuwape. Sio chote. Yaani wewe unabeba kila kitu. Angalia jirani yako, ukiona amebadilika sura muulize una vyeo vingapi? Muulize una vingapi hapa kanisani? Na watu tuko wengi, rudisha vingine. Unajua wakati mwingine hekima ya wachungaji anaweza kakupa vyeo ukafikiria na kupenda, kumba na mashaka kama utahama kanisa. Sasa ili akukamate ndo anakupa kacheo waka, anakupa kacheo waka. Unafikiria we ni wa maana, ana mashaka na wewe kama utasali hapa muda mrefu. Kwa hiyo labda ukipewa uzee wa kanisa ndo utabaki, ukipewa utunza hazina utabaki, ukipewa udikoni na ushemasi utabaki. Vyeo vingine wachungaji wanawapa watu wawakamate. Hebu nenda kamtolee mchungaji uvivu. Mwambie pastor, najua ulinipa vyeo vingi kwa sababu ya upendo, lakini nafikiri pia ulikuwa na mashaka kama na mimi ni wa hapa. Punguza hivi vyeo wape na wengine wakamate ili wasihame. Mimi ni wa hapa. Amen. Muulize tena jirani yako, una vyeo vingapi? Unaweza kuvipunguza kidogo? Wapunguzie na wengine. Yaani wote tuko hapa tunataka kutumika. Sasa wewe mwenyewe uwe mzee wa kanisa, wewe mwenyewe ndio unahesabu watu, wewe mwenyewe si umefanya. Si munipe na wengine pia tuwe tunahesabu watu. 1 2 3 3. Na mimi nijisikie kwamba na mimi niko hapa kanisani. Kuna watu wanasema sijui nani alimleta Mgogo hapa. Maana maneno yake mimi siyapendi. Muongo, ukweli utaupenda tu. Amen. Usumbufu. Kuna watu wasumbufu. Wasumbufu kweli. Kwa hiyo unapokaa naye kwenye familia, hey, uombe Mungu. Uombe Mungu akusaidie, kwa sababu vinginevyo utakuwa kuazika kila siku. Na ndio maana tumekwambia sasa, ukiokoka na ukatunza utakatifu, sio kwa faida yako tu, na kwa faida yetu pia tunaokaa na wewe, tutapunguziwa usumbufu, kwa sababu hutatupa pressure. Message ikiingia kwenye simu yako, nitajua tu ni message za kawaida. Unajua kuna watu wengine ambao yani unateseka naye kiasi kwamba hata message ikiingia unajiuliza iko salama hiyo kweli? Hiyo message iko salama hiyo? Ndio maana siku moja niliwaambia watu, ukitaka mwenzako awe na amani na wewe, wakati mwingine mwachie simu yako, toa password, kila kitu, mwambie jibu message, pokea simu, waambie mimi nimechoka naenda kulala. Mwachie akae nayo. Atakusamehe dhambi zako zote. Hata kama kuna mahali uliwahi kukosea, atakusamehe kabisa. Lakini kuna watu wana password wewe. Kuna password ya message, kuna password ya Facebook, kuna password ya msuri, kuna password. Yaani kasimu kamejaa password, utafikiri yale makoti ya 6 button. Yaani koko tu password twingi. Mwenzako mpaka anafika mahali anaanza kuwa mashaka. Hivi kweli? Tena kama wamama. Wamama ni watu wa hisia. Kwa wakati wote anahisi hisi. Kuna usalama hapa. Ndio maana nilikwambia mwanamke ili awe na amani, Muondolee mambo mawili, atakuwa na amani. Mambo mangapi? Mawili. Kwa sababu wamama wakati wote hawatuamini wanaume. Wanaamini. Ndio maana swali linalomsumbua mwanamke siku zote, je, mume wangu ni wa kwangu mwenyewe au na share hii boda boda yangu mwenyewe au kuna mishikaki? Hilo ndio swali la wamama wote, haijalishi mke wa mchungaji, mke wa bishop, sijui mama, sijui nani, sijui mke wa mhubiri. Hata mimi hapa mke wangu kaswali yaka anako. Ndio maana wakati mwingine ananipigia simu usiku saa 8, sio kwamba amenimisi, anataka kukagua kama amelala mwenyewe au. Ndio maana wakati wote mimi tunapoongea na mke wangu ni WhatsApp video call. Namwambia, unaona waliponiweka pako vizuri sasa. Hey, kweli chumba kizuri, sio chumba. Amesha kuona huko peke yako. Yaani pamoja na injili ngumu nayo hubiri hii, bado mama Mgogo. Sasa siku moja nikamwambia mke wangu, kwanza wewe una advantage. Akasema kwa nini? Nikasema umeolewa na mwanaume ambaye hana sura nzuri. Kwa hiyo nikasema mimi nilivyo hivi, nani atakaye nitamani? Nani atakaye niwaza? Nimekuwa skrepa lako tu, kwa hiyo uwe na amani. Akasema we wako na ambao hawaangalii sura. Kwa hiyo ukitaka mke wako awe na amani, mhakikishie kwamba wewe ni wa kwake peke yake. Na moja ya kumhakikishia ni kumwachia simu yako na nini, apekue pekue, afanye nini, yani anakuwa na amani. Na ndio maana nawaambiaga wanaume, ukichati mbele ya mke wako usichati kimya kimya. Chati ukiwa unaongea. Yaani unachati huku unasema, ah, kumbe kikao nani? Oh, ngoja nijibu. Oh. Ha, kumbe kazini wameniambia kesho ni wahi sana. Hey, jamani, hawa jamaa. Hey, kumbe mama anakusikiliza kwa yani kinachofanya ajisikie raha ni kwamba hakuna mwizi anayeshughulika na mume wake. Yaani una nani? Yaani kuna wakati unamuonyesha na message zile unazo nani, unasema hebu muone huyu nani huyu hapa. Yaani huyu anachungulia anakuta jamani rafiki yako, lakini sio rafiki yako. Yaani amejua kuna usalama. Kwa hiyo ndio maana nilikuwa nawaambia wengine juzi juzi hapo. Nawaambia wanaume wakati mwingine tuache kiburi, kwa sababu wamama wana sensa. Wana sensi. Akikwambia kaa mbali na yule binti, usiseme ah, mimi nimeokoka, mimi ni amesensi kuna ajali itatokea mbeleni. Usiseme ina maana huniamini. Nakuamini sana, ila kuna kona kali ajali inaweza ukashindwa kukunja. Yaani wewe nakuamini sana, umeokoka kuliko Paulo. Shida yangu ni ile kona, kwa spidi hii utakunja. Kwa wakati mwingine wasikilizeni wa mama hawa, wananusa ajali. Kwa wasiwasi wa mwanamke wakati wote ni je, huyu ni wa kwangu au kuna mwizi pembeni? Hiyo ni wasiwasi ya kila mwanamke. Wasiwasi ya pili ya kila mwanamke, unajua wanawake wanaamini wanaishi na marehemu watarajiwa. Yaani wanaamini sisi wanaume ni watu wa kufa kufa. Yaani tunaweza tukafa wakati wote. Kwa hiyo ndio maana unakuta hata mazungumzo yao, hata mkiwa huku Marekani bado atakwambia mume wangu, samahani lakini kwa sababu ya mambo yapo. Sasa kwa mfano ukifa, kwa mfano kifa, zile nyumba za Afrika unajua hatujaziwekea mazingira ya title deed, haijakaa sawa. Sasa kwa mfano ukifa, hivi kweli wale ndugu zako hawatanyang'anya zile nyumba kweli? Mfano ndugu zako wale, yule shemeji yule mimi simuelewi, ananiheshimu kwa kuwa uko hai. Kwa mfano ukifa. Kwa mama, kwa nini mnafikiri sisi ni watu wa kutangulia kufa?
Na mwanaume huwezi kuthubutu kumwambia mke wako kwa mfano ukifa. Ni kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu wao walitangulia studio ndio wenye wimbo. Sisi wengine hatuwezi. Na kwa ukiri wao wanaishi miaka mingi. Ndio maana wajane ni wengi kuliko wagane. Kwa sababu sisi, hata sisi wenyewe tunakiri kufa kufa. Yaani unasikia unamwambia mke wako, unatumia pesa vizuri. Kwa sababu mimi kwa mfano nikifa, kwa mfano nikifa. Yaani hata sisi wenyewe tunakiri kufa kufa. Sasa ili kumuondolea wasiwasi mke wako, muonyeshe kwamba hufi leo. Muonyeshe kwamba wewe ni wa kukaa muda mrefu. Amen. Kwa sababu wanafikiri, ndio maana tukilala ukikoroma kidogo utasikia hey, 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 angalia. Anahisi kama unakata roho. Ukimwambia nakahoma homa, anageuka nesi, anapima, hey, joto limepanda, twende hospitali. Unakuta hata maombi yake ni ya kukemea kifo. Shindwa shetani, shindwa shetani. Hatujasomesha bado, hatujajenga bado. Shindwa. Yaani hawakemei homa, wanakemea kifo. Wamama, hatufi leo. Bado tuna safari. Amen. Kwa ni wasiwasi hizo ambazo wamama zinawasumbua. Sasa ukiishi na mtu ambaye sio mwaminifu kwenye nyumba, ni msumbufu, anakuondolea amani. Huna uhakika. Akichati unahisi tu. Akifanya hiki unahisi tu. Umewahi kuona watu ambao wakati wote anahisi anaishi na maraya wakati wote. Kwa hiyo unamuondolea mwenzio amani. Kwa hiyo ukiishi maisha matakatifu, sio kwa faida yako mwenyewe, umetupa usalama sisi. Hatutakuwa na mawazo mabaya, tutakaa na wewe kwa amani, hatutakuwa na mapresha pressure. Lakini vinginevyo utatuweka kwenye mazingira magumu. Wengine wanasema, mchungaji, sasa unamaanisha nini? Umewahi kuona wazazi ambao watoto wao wanavuta bangi, ni walevi, ni nini? Kuna wamama wamepata pressure kwa sababu ya watoto. Pressure kabisa, amnarazwa kwa sababu ya watoto ambao wanavuta bangi, wanafanya nini? Mpaka mama anajiuliza, baba, mimi ningejua nazaa mtoto kama huyu, ningetumia family planning kuliko kuwa na mtoto mwenye mateso kama haya. Unaona? Unakuwa na litoto linavuta nini, litoto sili nini, litoto. Ndio maana sisi ambao tuko na watoto wametulia, wanakuja kanisani, usifikirie ni kitu cha kawaida. Unapaswa wakati mwingine unawaita watoto wako, unawaambia kaeni hapo, wanangu, nasikia fahari kuwa na nyie. Mmenitunzia ushuhuda wangu, lakini pia mmetulia, mmenipunguzia pressure, hamunywi pombe, sio na nini, sio kitu cha kawaida wanangu. Unamkumbatia mmoja mmoja, unamkumbatia mmoja mmoja, mwa. Sio kitu cha kawaida. Usifikiri watu wote walio na watoto wanawasikia kama wa kwako. Kuna watu wanateseka, watoto wao wenyewe, lakini ni pressure tupu. Kuna wamama wameondoka duniani kabla ya muda wao, pressure ya watoto. Kuna wababa wamekufa kabla ya muda wao, pressure ya watoto. Hasa hawa watu wakiokoka wakakaa sawa, si baba uko salama. Amen. Mshukuru Mungu. Ukiwa na watoto wa namna hiyo, mshukuru Mungu. Watoto waliotulia, unawapeleka shule, wanasoma, wanarudi, usifikirie ni kitu cha kawaida. Wako watu watoto wanapelekwa shule, anapitilisha DC. Unafikiri yuko shuleni? Yuko California anakula fees. Yaani unafikiri mtoto yuko shule, unakuta tu anarudi nyumbani, anawaambia kuna shida kidogo pale chuoni, kwa wamesema twende nyumbani. Kumbe hata chuo hakwenda, si na nini. Hasa na bahati mbaya wengine hatukusoma sana, kwa uwezi hata kusema nionyeshe masomo yako. Kwa ukiona wakati mwingine na watoto wametulia, watolee na sadaka. Useme baba, natoa hii $500 kwa ajili ya wanangu. Umenitunzia watoto hawa, wamekuwa wastaarabu, wamekuwa wasikivu, wako hapa nyumbani wametulia, wanasoma vizuri. Yewe, Mungu umenitunzia. Kwa sababu vinginevyo Umewahi kuona wazazi ambao wanauawa na watoto wao? Kuna familia moja kule nyumbani, watoto waliua baba na mama, eti kisa wanasema mlituambia hizi mali zitakuwa za kwetu, lakini sasa tutaanza kuzitumia lini? Hamufi. Kwa hiyo ni bora baba uende, mama uende. Yaani auwe wazazi wake ili achukue urithi wa mali. Alafu ni watoto ambao wamezaliwa na hiyo familia, na waliokuwa wanazaa kwenye hiyo familia walitegemea watoto ndio watakao walinda baadaye, ndio watakao watunza baadaye, ni hazina yao ya baadaye. Halafu hao hao ndio wanakuondoa duniani. Halafu una watoto ambao hawawazi kukuua, hawawazi kufanya chochote, tutoto tumetulia. Halafu unafikiria tu ni kitu cha kawaida. Sio kitu cha kawaida. Mshukuru Mungu kwamba Baba nakushukuru hawa watoto. Ndio maana tunawaambiaga usiwache watoto kuja kanisani, ni kwa usalama wako. Amen. Nilikuwa nawaambia watu kule Tanzania mnaofuatilia kwenye mitandao, nikasema hata tunapowasomesha watoto hatuwasomeshi ili waje watutunze. Tunasomesha kwa ajili ya security yetu. Kwa sababu mtoto akisoma akapata kazi yake, umepona. Usipomsomesha atakusomesha. Wakati unarudi nyumbani TV haipo, unarudi nyumbani redio haipo, unarudi nyumbani amekusachi chumbani kadi yako, sijui amejuaje password, ameenda kutoa cash. Unajiuliza imekuwaje? Ulishindwa kumsomesha na kusomesha wewe. Kwa hiyo ukimsomesha akawa na kazi yake, ni kwa usalama wako, maana atakuwa anakula mshahara wake, atakuwa na nini vitu vyake, wewe uko salama. Redio zako ziko salama, vitu vyako viko salama. Lakini kama mtoto hana kazi ya kufanya, unategemea nini? Atakufilisi tu. Amen. Anakusachi. Hujawahi kuona wababa ambao wanateseka na wamama wenye wale ambao pickpocket? Yaani kuna wamama ni akina pickpocket. Yaani mnafahamu pickpocket? Finga, yani ehe. Yaani baba ukitoka tu safari anakuharakisha haraka haraka. Nenda upate maji, halafu mimi nani nenda upate maji. Unajiuliza, huyu mbona leo ananikimbiza kimbiza? Kumbe anajua ulikotoka umerudi na hela. Kwa hiyo unaenda bafuni na yeye amefika kwenye suruali yako kuchomoa tu dora dora. Unakuja kuhesabu, nilikuwa na dora hapa nani 200. Mbona naiona 100? Na huwezi kuhoji. Unaanzaje kusema mke wangu kuna dora 100 sioni humu? Nini unani maana tayari sema kwa hiyo unanihisi mimi mwizi. Kwa hiyo unanihisi mimi mwizi. Alafu ndio mama watoto sasa utafanyaje? Unachagua kimoja, ubaki na dora 100, mama ende ulee watoto peke yako. Ko inabidi tu mwisho useme dora 100 kwa heri, tutaonana wakati mwingine Mungu akipenda. Yaani mama wa mama sema ukweli. Ukiongopa ufe. Umewahi kupiki pocket mara ngapi kwenye suruali ya mume wako? Ni siri yako, si ndio? Ni siri yako umewahi ku. Kwa hiyo kuna wamama ambao yani ni mwizi. Mwizi tu mzuri. Yani kadi zako anazifahamu na wanajua namna ambavyo kwa sababu wakati mwingine tunaaminiana. Kwa hiyo unamwambia mke wako password vitu gani. Kwa hiyo ukizembea tu kakadi sha kameshafika kule sha kama nani, siku unataka kuchanja unasema kulikuwa na hela humu, umechukua vitu huko sijui nini Best Buy, unafika pale unampa yule, anakuambia mbona hamna kitu? Unajiuliza, kumbe mama alishakuchangamkia, yeye alishachanja mahali akaji nani. Kuna mama wezi, yani wezi wamama wameanza kubadilika, nisije nikakosa msosi baadaye. Naomba tusimame, tutamalizia tena kesho. Haleluya. Usumbufu. Kwa hiyo tupunguzie usumbufu ili tuishi na wewe kwa amani.
Kwenye familia nilisema jana, bahati mbaya kila familia ina msumbufu. Nilikwambia kama humjui msumbufu ni nani, huenda ndio wewe ambaye wenzako wanateseka na wewe. Kwa hiyo punguza usumbufu ili familia yenu mkae kwa amani. Wazazi wako wafurahie uwepo wako. Mume wako afurahie uwepo wako. Mke wako afike mahali aseme na kushukuru Mungu kunipa huyu baba, sio msumbufu, yuko vizuri. Kwa hiyo utakatifu wako ni kwa faida yetu pia. Yaani na sisi pia tutaenjoy kuwa na wewe.